Yako Mchungaji Daktari Livingstone Dennis, ambaye na tamani tena wakati huu tushiriki pamoja maneno ya Bwana. Na jioni ya leo, usiku wa leo, nataka nizungumzie kichwa cha somo ambacho kinasema nguvu ya maombi au matokeo ya maombi. Nguvu ya maombi au matokeo ya maombi. Nguvu ya maombi au matokeo ya maombi. Naomba sasa tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote na mamlaka makuu, ninakusihi kwamba ukawe katikati yetu. Roho Mtakatifu ukawe juu yangu, nipe neno la uzima litakalowafaa watu wako wanaosikiliza na wanaonitazama kupitia TV hii kila sehemu katika nchi hii ya Tanzania na nje ya nchi hii. Yoyote ambaye yuko sasa katika kituo chake au katika skrini yake akilisikiliza au katika mtandao akilisikiliza, Mungu kaseme naye kwa jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nataka nizungumzie juu ya nguvu ya maombi au matokeo ya maombi kwa mtu yoyote atakayechukulia uzito au atakayechukulia umuhimu. Neno hili linaitwa kuomba, kumwomba Mungu, kumuita Mungu. Naona kumuita Mungu au kumwomba Mungu. Sasa katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 23 na mstari wa 24, Biblia inasema, Yesu akasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mstari wa 24 anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yesu anasema hata sasa hamjaomba neno. Unaweza ukafikiri umeomba, lakini kumbe bado hujaomba. Na kwa sababu Yesu anasema kwamba omba ili upate furaha timilifu. Utakapotendewa kile ambacho umeomba, utakachomwita Mungu na Mungu akafanya, basi utajaa furaha, furaha yako itatimilika. Anasema hata sasa hujaomba bado. Ndio maana ni mtu ambaye una huzuni, huna matokeo mazuri, ni mtu ambaye umekata tamaa wakati mwingine kwa sababu ya yale ambayo umekuwa ukiyatarajia na hujayapata. Sasa unakuwa mtu mwenye huzuni, unakuwa mtu mwenye kukata tamaa, unakuwa mtu uliyevunjika moyo. Sasa Yesu anasema hata sasa hamjaomba, ombeni mpewe, ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Ndugu yangu, kuna matokeo ya maombi ambayo nataka nizungumze na wewe usiku wa leo. Inawezekana umepita katika mapito ya aina mbalimbali na umefika mahali umekata tamaa. Umepita katika vifungo, umepita katika majaribu, umepita katika mapungufu, umepita katika magonjwa, umepita katika shida za aina mbalimbali, na umejaribu na kujaribu na kujaribu kutafuta namna ya kupata ufumbuzi wa matatizo haya, lakini bado hujapata ufumbuzi. Nataka nikutie moyo ndugu yangu unanisikiliza, kwa maneno haya ya Yesu anasema hata sasa hamjaomba kitu, hamjaomba neno kwa Mungu. Ndugu yangu, katika hali hiyo ambayo unaipitia, na kama bado umejaa huzuni, umejaa masikitiko, huna matumaini, ni kwa sababu tu hujachukua hatua ya kuomba. Yesu anasema hata sasa hujaomba. Omba ili upate, halafu uwe na furaha iliyotimilifu. Na kama unaamini maandiko haya, basi nataka niseme hata kama unadai kwamba umeshaomba, basi Yesu anasema bado hujaomba. Na mimi nitakwambia kwa nini Yesu anasema hujaomba. Nitakupa mistari itakayokusaidia ili siku ya leo uweze kupita katika ushindi mkubwa katika yale unayoyapitia. Utamwona Mungu, Utaona ushindi, utaona nguvu, utaona mwelekeo wako utakuwa mzuri, ikiwa tu utajua jinsi utakavyopaswa kuomba na matokeo ya maombi yako. Vile vile katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, kitabu cha Yakobo sura ya 4, kitabu cha Yakobo sura ya 4, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3 unasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Unaona, maandiko haya yanaonyesha Yakobo kwamba unaweza kutumia nguvu kubwa sana katika kupata matokeo ya maisha yako, labda katika kupata matokeo katika biashara, labda kupata matokeo katika afya yako. Unajaribu kufanya kila namna, unajaribu kupambana, unajaribu kutumia njia mbalimbali za kukutoa mahali ulipo, lakini anasema wala hamna kitu na wala haujapata chochote, huna kitu chochote. Unaendelea kupambana na kupambana, unapigana na kupigana, unafanya kazi na kufanya kazi, unatumia akili yako mpaka unafikia mwisho, unatumia ujuzi ulio nao, lakini unakosa matumaini kabisa, huna kitu umepokea. Mwandishi anasema kwa nini matokeo haya yapo kwako? Anasema ni kwa sababu hauombi. Nataka turudie tena sentence hiyo uisikie vizuri. Sentence hivi anasema hivi: mwatamani. Kuna vitu ambavyo unavitamani kuvipata. Inawezekana unatamani upate gari, inawezekana unatamani upate nyumba, inawezekana unatamani upate kile na kile na kile, lakini anasema wala hamna kitu. Yaani pamoja na kutamani, pamoja na kutaka hivyo vitu, mpaka leo hujapata. Una miaka mingi unavitaka, lakini mpaka leo hujapata. Anasema mwaona wivu, mwaua na kuona wivu. Wakati mwingine mpaka inafika mahali unaonea wivu walio navyo, wanasema kwa nini amevipata hivi? Amevipataje? Mbona mimi najaribu kuvitafuta sivipati? Mbona natumia kila njia sipati? Na wengine wanatumia njia mbaya ya kuona wivu mpaka kuharibu na vitu vya watu wengine. Unaona? Lakini anasema wala hamwezi kupata, mwafanya vita la kupigana. Unaona? Unajaribu kwa njia zote, kwa nguvu zote. Anasema wala hauna kitu kwa kuwa hamuombi. Unaona? Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba kuna nguvu na matokeo ya ajabu sana katika kuomba. Na ikiwa mtu atazembea na utaacha swala kuomba Mungu na ukaliweka kando swala kuomba Mungu, utahenya sana, utapambana sana na utakosa matokeo ambayo ulikuwa ukiyatazamia. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 27, katika kitabu cha Zaburi sura ya 27, kitabu cha Zaburi sura ya 127, samahani ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Zaburi 127. Na katika kitabu changu 127, lakini unaweza kuanzia 126. Kitabu changu inasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia, achukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake. Lakini mstari unaotaka unasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi ya bure. Mstari unaofuata unasema, Bwana asipolinda mji, yakeshaye yeye aulindaye akesha bure. Alafu mstari wa pili unasema, kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Unaona kwamba unaweza ukafanya kazi kubwa, ukajitahidi kwa namna zote, Lakini kama Mungu hatahusika na hayo unayoyafanya, unafanya kazi bure, hamna matokeo yale ambayo unayatazamia. Unaweza kupata matokeo kidogo sana, au unaweza usiwe na matokeo kabisa. Ukashangaa miaka inaenda, unafanya kazi lakini huoni matokeo ya kazi unayofanya. Unafanya biashara lakini huoni matokeo ya biashara unayofanya. Unajaribu kulima na kulima na kulima lakini huoni matokeo ya kazi yako unayofanya. Unajaribu na kufanya kile unachojaribu kufanya lakini huoni matokeo. Wakati mwingine unaamua kuingia kwenye migodi, uwe mchimbaji, unaona wenzako wanaibuka, wanafanikiwa, wanakuwa matajiri, lakini wewe unaishia kwenye migodi, unaona chakaa, huoni matokeo. Ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, haya ndiyo maandiko ambayo Mungu anasema. Anasema ya kwamba Bwana asipojenga nyumba, anayefanya kazi ya kujenga anafanya kazi ya bure. Unaweza ukaamua kuyajenga maisha yako, unaweza kutaka mafanikio katika maisha yako, lakini usiyaone matokeo kwa sababu Mungu hayupo. Na ili Mungu awepo lazima umuombe. Na ndio maana Yesu anasema hata sasa hamjaomba, ombeni ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Ombeni mpate ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Unaona? Na Yakobo anasema mnafanya vita, mnapambana, mnapigana, wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe ndugu yangu unanisikiliza, mtazamaji wangu, ya kwamba kuna matokeo ya ajabu sana katika kuomba na kumtafuta Mungu. Kuna matokeo ya ajabu sana. Na katika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari wa 6. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Katika njia zako zote, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni ufugaji, kama ni ukulima, katika njia zako zote mkiri yeye, mpe nafasi yeye Mungu, muombe yeye Mungu, mwite yeye Mungu, pamoja na shughuli unazozifanya, lakini ujue kwamba shughuli hizo kama hautamuita Mungu kusimama katika shughuli zako, katika mambo yako, hakuna matokeo. Lakini ukimkiri, asema naye atanyoosha mapito yako, naye atanyoosha mapito yako. Kwa hiyo kwenye maombi kuna matokeo makubwa mno na ya kushangaza. Ndugu zangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, nazungumza na wewe usiku wa leo. Naomba ujue kwamba hayo unayoyapitia sasa, maisha unayoyapitia sasa, ugumu wa hali unayopitia sasa, ni kwa sababu tu hujachukua hatua ya kuomba. Na kama unaomba bado hujaomba kwa namna ile ambayo itakusababisha upate matokeo. Maombi yako hayajafikia kiwango cha kufanya upate matokeo. Unaomba kidogo au hujaomba kabisa, au unajaribu kuomba. Na ndio maana huko mbele katika somo langu nitakueleza vigezo vya maombi vitakavyoleta matokeo katika maisha yako. Inawezekana unaomba lakini hivi vigezo, naona hizo hatua ambazo unapaswa kuzipitia katika maombi yako ili uyaone matokeo, inawezekana hujafanya. Kwa hiyo naomba uwe msikilizaji mzuri na mtazamaji mzuri ili uyaone matokeo kuanzia sasa. Uone matokeo katika maisha yako. Sasa katika kitabu cha Yeremia sura ya 33 3 3 3, Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Ni mstari muhimu sana huu. Mstari muhimu sana huu. Na Kama unaandika unaweza kuandika hivyo na usije kusahau mstari huu. Unasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kama wewe ni Mkristo ambaye unaisoma Biblia na unaamini habari ya Kristo na unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu, basi lazima ukubaliane na hili andiko pia kwamba Mungu amesema mwenyewe, niite, niombe, nitafute, halafu mimi nitakuitikia, halafu nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hebu fikiri, maombi yana matokeo makubwa sana. Mungu anasema atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kama kuna mambo umewahi kuyajua, basi hayo ambayo utaonyeshwa, ambayo hujawahi kuyaona, ambayo hujawahi kuyajua, Mungu atakuonyesha. Anasema atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa halafu magumu. Sijui katika maisha yako kama umeshawahi kuonyeshwa mambo kama haya. Sijui kama umewahi kuonyeshwa. Sijui kama una ushuhuda wa namna ambayo umewahi kumuita Mungu halafu ukaonyeshwa mambo makubwa magumu usiyojua. Tuache kuzungumzia mambo ya miujiza midogo midogo hii. Naona miujiza tu ya kufukuza pepo, pepo ameanguka, mtu alikuwa na mapepo ameanguka. Hivyo ni vitu vya kawaida kabisa katika Biblia. Katika kitabu cha Marko pale sura ya 16 anasema, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hawa waaminio, kwa jina langu atatoa pepo. Kwa sababu hiyo, ina maana kutoa pepo ni swala kila mtu aliyeamini ana uwezo wa kumwomba tu Mungu, akamwita Mungu, pepo akaondoka. Ni swala dogo sana. Kuona watu wanatolewa mapepo, kuona mapepo yanatoka, ni kitu kidogo, ni kitu cha kila siku na kitu tunachokizoea na tunachokiona katika maisha yetu. Lakini kuna zaidi ya hapo. Mungu anasema atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua katika maisha yako. Kuna watu siku za leo wale miujiza mingine wanaizungumza ni ya kuungaunga tu. Unaona miujiza lakini ya kuungaunga, miujiza ya kutengeneza. Unaona mtu anatengeneza miujiza, mtu anajifanya amepona kumbe hajapona, au anafanyishwa kwamba amepona kumbe hajapona. Anaweza kujieleza kwamba Mungu amemfanyia kitu fulani, lakini ukiangalia hakina mashiko. Si kweli kwamba Mungu wetu hayupo leo. Sio kwamba kweli Mungu wetu leo amesafiri. Si kwamba Mungu wetu amelala. Mungu ni yule yule. Ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele. Yale ambayo tuliyasikia Yesu akiyafanya katika nyakati zile. Yesu alifanya miujiza ya kushangaza. Yesu alifufua wafu. Yesu alimwambia Lazaro alikuwa amekwisha kufa siku 4, toka kaburini, akatoka. Ni yule yule leo, jana, juzi na hata milele atakuwepo. Lakini ni mambo mangapi makubwa magumu ambayo wewe umewahi kuonyeshwa au umewahi kuyaona? Ujue kabisa kwamba bado hujafanya wajibu wa kumuita Mungu ipasavyo. Hujamuita Mungu ipasavyo. Jioni leo la kualika juu ya kumwomba Mungu na kuleta matokeo katika maombi yako, kuona matokeo ambayo hujawahi kuyaona katika maisha yako, kuona matokeo ambayo hujawahi kuyaona wala kuyasikia. Watu ambao walimuita Mungu katika nyakati zao waliona mambo ya kushangaza sana, na bado Mungu ni yule jana, leo, hata milele, atakutendea mambo makubwa. Kwa hiyo naomba sana unisikilize vizuri. Moyo wangu una shauku kuona yale ambayo unayapitia katika maisha yako Unapokea majibu, unaona matokeo ya kushangaza katika maisha yako. Na tunapopitia Biblia tunaona watu wakuu wa Mungu ambao walimuomba Mungu na Mungu akawaonyesha mambo ya kutisha ya kushangaza. Mambo ya kutisha ya kushangaza. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari ule wa 10 na mpaka wa 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 34, kitabu cha mwisho kilichoandikwa na Musa katika vile vitabu vitano vya Musa, kile kitabu cha mwisho na sura ya mwisho inamzungumza Musa katika mstari wa 10 mpaka wa 12. Biblia inasema, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri na kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote alioutenda Musa machoni pa Israeli wote. Unasikia maneno haya makuu sana, naguswa sana napoyasikia maneno haya ambayo Mungu aliyafanya kupitia mikono ya Musa, na jinsi ambavyo Musa alivyomuita Mungu na Mungu alipoitika, na mambo makubwa mno ambayo Mungu alimuonyesha Musa na Musa aliyatenda kupitia kwa mikono ambayo Mungu alikuwa amempa. Musa akafanya mambo ya kushangaza. Nakumbuka kituko kimoja cha ajabu sana. Wakati watu wamemuinukia Musa, kina Kora na kina Dathan, kina Binadabu, wamemuinukia Musa, wanamzungumza vibaya Musa. Musa akasema jambo moja la ajabu sana, anamwambia Mungu, hebu ona ombi hilo. Ndio maana anasema hapa, niite nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Musa anamwambia Mungu, watu hawa wameniinukia kinyume changu, nami unajua ya kwamba mimi ni mtumishi wako, na hawa watu wanawashawishi watu kuwa kinyume, kuasi. Akasema, Mungu, ikiwa umeniita mimi ni mtumishi wako kweli, nataka watu hawa wafe kifo kisichokuwa cha kawaida cha ulimwengu wote, lakini Mungu ufanye kitu ambacho hakijawahi kutokea katika ulimwengu, watu hao wafe kwa kifo cha kushangaza. Akasema, ikiwa Mungu utaifunua ardhi, utaipa kinywa ardhi, halafu iwameze watu hawa wakiwa hai, ili umati huu ujue kwamba mimi ni mtumishi wako. Hebu fikiri, Mungu alimsikia Musa, akamuitikia Musa, na Mungu akafanya muujiza wa kushangaza sana. Ardhi ilifunua kinywa, ardhi hii ilifunua kinywa, na wale watu walizama ndani ya ardhi, wao na mahema yao na watoto wao na mifugo yao, wakazama, halafu ardhi ikafunga. Maombi ya Musa Mungu alisikia. Sasa Mungu anasema, niite nami nitaitika. Si swala tu la Musa, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Unaona? Kwa hiyo ndugu yangu unanisikiliza na mtazamaji wangu unanisikiliza, unanitazama, kuna matokeo ya kushangaza sana katika maombi. Nitakupa mtu mwingine katika kitabu cha Joshua sura ya 10 mstari wa 12. Biblia inasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, Wewe jua simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lililokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala kufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Mstari wa 14. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika siku zilizoandamana baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu. Sikiliza, kusikia sauti ya binadamu. Mungu alisikia maombi ya Joshua. Joshua anaomba jua lisimame. Maana yake kazi ya uumbaji ambayo Mungu aliumba, akaamua kwamba kuwe na siku katika wiki siku 6, na katika kila siku masaa 24. Mungu akawa ameyatengeneza hivyo iwe hivyo mpaka wakati atakapokuja kuamuru vinginevyo. Anatokea mtu anapiga magoti kwa Mungu, anamwambia Mungu na kusi kwamba jua lisimame na mwezi usimame. Halafu Mungu anasikia sauti ya mwanadamu na jua linasimama. Nataka nikuonyeshe kwamba maombi yana nguvu kubwa ya kuleta matokeo. Na ndio maana Yesu alisema, hata sasa hamjaomba, ombeni furaha yenu iwe timilifu. Nami katika siku ya leo na usiku huu wa leo, natamani mno ujue kwamba maombi yana nguvu ya kuleta matokeo juu ya maisha yako. Na nataka sasa uchukue hatua ya kuomba ili uyaone matokeo. Huyu mtu wa Mungu anaitwa Musa. Wakati amepata matokeo hayo makubwa katika huduma yake na katika utumishi wake, na hata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema hakujawahi kutokea binadamu ambaye Mungu alimtumia nabii katika Israeli ambaye alimuona Mungu na Mungu alifanya kazi pamoja na yeye kwa ishara kubwa na maajabu na miujiza mikubwa. Lakini ukisoma Musa mwenyewe sasa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 23, Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 29. Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 29. Lakini nitasoma mistari michache, wewe unaweza kuandika chini. Mistari mingine unaweza kuandika nyumbani. Mstari wa 23 anasema, nikamnyenyekea Bwana. Haya ni maneno ambayo Musa anasema. Nikamwambia, Ee Bwana Mungu wangu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani wawezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Sikiliza. Yaani haya ni maneno ya Musa ya mwisho mwisho, kwa sababu Mungu alimwambia hautavuka kwenda Kanaani, utaishia hapa. Sasa Musa anaongea na Mungu, anamwambia hivi, nami nakuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri wa Lebanoni. Unaona? Sasa Musa anasema umeanza kumwonyesha mtumishi wako. Sasa kumbuka kwamba kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu amemwonyesha Musa. Ameyaona, ameyashuhudia, yametendeka kwa mikono ya Musa. Lakini hapa anasema umeanza, yani sasa ndio kama unaanza kumwonyesha mtumishi wako mambo yako makubwa na mkono wako na uwezo wake. Wakati mwingine unaweza kuridhika tu na utendaji mdogo ambao umeonyeshwa baada ya maombi madogo uliyoyaomba, na unadhani umeshamuona Mungu katika uwepo wake wote, kumbe umeonyeshwa kidogo sana. Hebu fikiri ndugu yangu huyu, mtumishi wa Mungu huyu ambaye ameonyeshwa mambo makubwa ambayo sisi wengine hatujawahi kuyaona, lakini hapa anasema umeanza kumuonyesha mtumishi wako, umeanza kumuonyesha. Unaona hapa anasema nikamnyenyekea Bwana wakati huo nikamwambia, E Bwana Mungu Umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Unaona, ndio umeanza. Kwa hiyo Musa ana uhakika kwamba hata hayo ambayo ameyaona, hata hayo ambayo ameyashuhudia, bado ni madogo sana kuliko yale ambayo Mungu anaweza kuyatenda. Sasa Mungu anasema, Yesu anasema ya kwamba niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, katika jioni ya leo na usiku wa leo, nataka nikupe mambo machache yatakayokusaidia kuweza kuona mkono wa Mungu katika maombi yako, kuweza kuona nguvu ya mabadiliko utakayoyaona utakapoingia katika maombi. Huu ndio utaratibu ambao nimesikia moyoni mwangu nikushirikishe. Najua kwamba ziko njia nyingi ambazo unaweza kuwa umefundishwa, umeelekezwa, lakini na mimi kama mtumwa wa Bwana katika ufahamu huu ambao Roho Mtakatifu amenipa, nataka nikuelekeze mambo haya yatakayokusaidia kuomba, na matokeo ya maombi utayaona ikiwa utachukua hatua hizi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya mtu ambaye anahitaji maombi yenye matokeo, hatua ya kwanza ya mtu anayehitaji kuona maombi yenye matokeo, kitu cha kwanza kama unaandika, lazima uhakikishe kwanza uhusiano wako na Mungu uko salama, uko sawa sawa. Uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Maisha yako na uhusiano wako na Mungu uko sawa sawa. Sasa naposema uhusiano wako na Mungu uko sawa sawa, hapa kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayazungumza. Lakini jambo la kwanza kabisa, lazima uhakikishe umeokoka, umempa Yesu maisha yako. Lakini tu haishi kuokoka, kwa sababu unaweza kuokoka lakini bado kwa namna moja au nyingine bado ukawa hauna mahusiano vizuri na Mungu, kwa sababu ya mambo mawili matatu ambayo wewe mwenyewe unaweza kuyajua. Lakini lazima cha kwanza uwe umeokoka, na ndani ya wokovu uwe unahakikisha kwamba una uhusiano wako mzuri na Mungu. Kwa sababu katika kitabu cha Yohana sura ya 9, kitabu cha Yohana sura ya 9 na mstari wa 31, kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31 unasema hivi: twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Unasikia hapa? Kwa hiyo maana yake lazima kwanza uwe umeokoka, umempa Yesu maisha yako, na ndani ya kuokoka uhakikisha kwamba wewe unamcha Mungu, lakini pia uhakikishe kwamba unayafanya mapenzi ya Mungu, lakini uhakikishe kwamba hauna maisha ya dhambi. Unaona mambo haya matatu. Cha kwanza, wewe unataka kuokoka, unahitaji Mungu akusikie maombi yako. Ujue kwamba Mungu asikii wenye dhambi. Lazima uwe umeokoka, huishi maisha ya dhambi, na wewe ni mcha Mungu na unayafanya mapenzi ya Mungu. Unaona? Unayafanya mapenzi ya Mungu. Na uko tayari kwa gharama yoyote, lakini kuhakikisha kwamba unayafanya mapenzi ya Mungu. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, hapa ni mahali pa muhimu sana. Kuna watu wanamuita Mungu lakini hawajaokoka. Kuna watu wanamuita Mungu lakini wanachanganya na mambo mengine. Wakati mwingine wanachanganya na miungu mingine, madagoni, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Unaona? Unavaa hirizi. Umefukizia nyumba yako madawa.
Unaona, umeweka matumaini yako kwa vitu vingine. Hayo yote yanaweza kuwa kizuizi cha kufanya maombi yako yasisikiwe, na ukasema nimeomba sijapokea majibu. Kumbe wewe mwenyewe umejizuia kufanya maombi yako yasilete matokeo mapema. Kwa cha kwanza, ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, hakikisha maisha yako yote wewe umeokoka, halafu unamcha Mungu, halafu unayafanya mapenzi ya Mungu. Mungu hasikii wenye dhambi. Mungu hasikii wenye dhambi. Mungu hasikii wenye dhambi. Narudia tena, Mungu hasikii wenye dhambi. Kama unatenda dhambi, ujue maombi yako ni makelele tu mbele za Mungu. Ukisikia kitabu cha Isaya pale sura ya 59, anaunga mkono jambo hili hili. Mstari wa kwanza anasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, wala hataki kusikia. Unaona, si kwamba Mungu hawezi kufanya. Mkono wake Mungu una uwezo, una nguvu ya kubadilisha mambo, na sikio lake inasikia maombi. Lakini shida iko kwako, shida iko kwangu. Kama hatutayafanya mapenzi ya Mungu, kama hautaishi maisha ya kumcha Mungu, kama hautakubali kubadilika na kuokoka, ujue kwamba maombi yako ni kama ni kelele tu, ni kelele tu, haisikiki mbele za Mungu. Kwa hiyo utapata shida kubwa. Unaona? Kwa hiyo nataka ukwambie kwamba hatua ya kwanza ambayo unapaswa kuijua na kuisimamia kwa bidii zote na kuhakikisha kwamba uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Wewe mwombaji, wewe mtu wa Mungu ambaye unatafuta kumwomba Mungu, hakikisha uhusiano wako na Mungu uko salama. Kwa namna yoyote, hakikisha maisha yako yako salama. Hayo yatakufanya ukamwita Mungu naye akakuitikia. Utaomba naye atakusikia. Unaona? Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ukisha kuwa mtu ambaye umeokoka, una uhusiano mzuri na Mungu, unayafanya mapenzi ya Mungu, wewe ni mcha Mungu. Jambo la pili sasa, hakikisha unapokwenda kwenye maombi, omba kwa imani. Omba kwa imani. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 7. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 7 anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akikupungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Sasa hapa sio tu ukipungukiwa na hekima, hata ukipungukiwa na fedha, hata ukipungukiwa na afya, hata ukipungukiwa na chochote hicho, omba dua kwa Mungu. Anasema wala yeye akemei, naye atakupatia. Lakini mstari wa 6 anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari iliyochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu kama yule asidhani kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Kwa hiyo lazima uhakikishe unapoingia kwenye maombi, omba kwa imani bila kuwa na mashaka yoyote. Na nitakupa mistari mingine katika kitabu cha Marko sura ya 11. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23.
Na wa 24. Na mimi nitakuanzia mstari wa 22. Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Katika mistari hii, huu ni ufafanuzi wa namna ya kuomba kwa imani, kwamba cha kwanza, mstari wa 22 anasema mwaminini Mungu, kwamba wewe unayeomba weka imani yako kwa Mungu kwanza. Namba moja, ninapozungumza habari ya kuomba kwa imani, kuna vipengele vinne hapa na naomba visikilize vizuri katika kuomba kwa imani. Kipengele cha kwanza, weka imani yako kwa Mungu. Wewe unayetaka kwenda kuomba kwa imani, weka imani yako kwa Mungu. Usiweke imani kwenye mashaka yako, usiweke imani kwenye hofu zako, usiweke imani kwenye yale ambayo umeyasikia kwa watu wengine. Weka imani kwa Mungu. Amini kwamba yule unayemwendea ni Mungu asiyeshindwa na chochote, ni Mungu mwenye nguvu zote, ni Mungu aliye juu ya kila kitu, ni Mungu mwenye uweza wa kila kitu, ni Mungu aliyefanya mbingu, aliyefanya nchi, aliyefanya bahari, aliyefanya mito, aliyefanya kila kitu kikatokea. Kwa hiyo weka imani kwake, weka imani kwa Mungu. Lakini namba mbili, wewe mtu unayetaka kuomba kwa imani, uwe na imani juu ya hilo unaloliomba kwamba inaenda kutokea. Mstari ule unasema, amin nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Naona kwamba ninakwenda kuomba kwa Mungu na ninaamini kuna matokeo tu katika jambo hili. Kama ni swala kupata mtoto, naamini nakwenda kupata mtoto. Kama ni swala la kazi, naamini kwenda kupata kazi. Kama ni swala la afya, naamini nakwenda kupokea afya. Kama ni swala la maisha, unaamini, unaweka imani kwamba inakwenda kutokea ninapokwenda kuomba. Nitakupa mfano mwingine mzuri katika hilo. Eliya mtumishi wa Mungu ambaye tunamsoma kama mmoja wa waombaji wakuu katika Biblia. Katika kitabu cha Yakobo kinasema Eliya alikuwa mwanadamu mmoja kama sisi, lakini akaomba kwa bidii mvua inyeshe na mvua isinyeshe na mvua ikunyesha. Na baadaye akaomba mvua inyeshe na mvua ikanyesha. Alikuwa mwanadamu. Kwa hiyo ni mmoja wa watu muhimu na mashuhuri katika maombi. Sasa Eliya katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, sura ya 18 mstari wa 41, Biblia inasema, na Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, na Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Nasikia? Sasa kabla Eliya hajaenda kuomba, anamwambia Ahabu, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Wakati huo anasema hivyo, Eliya hata hajaenda kwenye maombi, na hata hakuna hata dalili ya wingu hata moja, wala hakuna radi, wala hakuna chochote, ni kweupe, anga jeupe. Lakini anachokiamini Eliya, naenda kuomba kwa Mungu mwenye nguvu, na naenda kuomba kwa habari ya mvua kunyesha, mvua inakwenda kunyesha. Kwa hiyo akamwambia huyu mtu, inuka sasa ule unywe.
Maana yake ni kwamba lazima wewe muombaji unayeomba kwa imani, amini matokeo ya maombi yako hata kabla hujaingia kwenye maombi. Sijui kama unanielewa ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Anza kuamini juu ya matokeo ya maombi hata kabla hujaingia kwenye maombi. Na labda nitakupa mfano michache ambao unaweza kukusaidia, ingalau muda wetu umekimbia sana, na nitawatoa huu mfano mwishoni nikiangalia kwamba hivi pointi zangu nimezimaliza, na kama kutakuwa na nafasi nitakupa mfano unaotokana na hili ninalozungumza sasa hivi. Lakini tuangalie swala la kuamini, imani. Uwe na imani na matokeo ya hilo ulioliomba, kama nilivyosema. Uwe na imani kwamba tayari kuna matokeo hata kabla matokeo yale hujayaona bado. Lakini jambo lingine, lazima uchukue hatua za imani, kwa sababu imani isipokuwa na matendo, maandiko yanasema imekufa. Lazima uonyeshe unachukua hatua za imani kuonyesha kwamba kile ambacho unakiomba umeamini, sasa unachukua hatua za imani. Ndio maana wakati fulani Yesu alipowaponya watu akasema nenda kajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wanatembea kwenda kwa makuhani, wakiwa njiani wakapokea uponyaji. Unaona? Yule mtu ambaye alikuwa amepooza miaka 39 alikuwa amelala pale chini, akamwambia inuka, beba godoro lako uende. Inawezekana bado akiwa hapo chini hajaona dalili, lakini ameambiwa inuka. Ile hatua ya kuinuka, hatua ya kubeba godoro na kwenda, ikasababisha muujiza. Kwa lazima wewe muombaji uwe mtu mwenye imani na uanze kuonyesha matokeo au vitendo vya imani yako kwamba unaamini juu ya Mungu. Unaona? Yule uliyemuomba na vile vitendo vya imani utaanza kuvionyesha. Kama ni mgonjwa unanyanyuka. Unaona? Haya ndio matokeo utakayoyaona. Kwa jambo hilo ni jambo la pili ambalo limeweka vipengele hivi vitatu vinne. Lakini jambo la tatu la muombaji ambaye anataka kuyaona matokeo, lazima aombe kwa bidii. Lazima uombe kwa bidii. Uwe mtu mwenye maombi yenye nguvu, maombi ya bidii. Jitoe katika kuomba. Napozungumza habari ya kuomba kwa bidii, kitabu cha Yakobo pale sura ile ya 5. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 16 mpaka wa 17. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Unaona? Sasa ukishakuwa mwenye haki, ukishakuwa mcha Mungu kama nilivyosema cha kwanza, lakini unatakiwa sasa uombe kwa bidii. Anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua ikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake. Kwa hiyo maombi ya bidii, maombi ya kujitoa, maombi ya masaa kwa Mungu, si maombi ya siku moja, maombi ambayo utayachukua muda wa kutosha kumtafuta Mungu. Lazima utaona matokeo. Kinacholeta mashida siku za leo, watu ni wavivu wa kuomba, watu hawana muda wa kuomba, watu hawajitoi katika kuomba. Wanahitaji kuomba kidogo wapate matokeo makubwa. Ataka aombe nusu saa aone milima ikiporomoka, ataka aombe dakika 10 aone viwete anatembea. Haiwezekani. Lazima uombe kwa bidii. Mtu mmoja anaitwa John Knox ambaye tunasoma habari zake za historia. Huyu alikuwa mwinjilisti katika kisiwa cha Scotland. Alikuwa mwinjilisti na alijaribu kufanya huduma ya kuhubiri katika Scotland, Lakini kukawa hakuna matokeo mazuri. Watu walikuwa hawaokoki, watu walikuwa hawaji kwa Yesu, na akawa na matokeo madogo sana, yakamkatisha tamaa. Lakini alipojaribu njia ya pili ya kumtafuta Mungu, aliamua kuomba maombi ya kufa mtu. Akasema hivi maombi yake, akasema, Mungu okoa Scotland, nipe Scotland, sivyo na nife. Nipe Scotland, sivyo na nife. Unaona yale maombi mazito ambayo John Knox aliyaomba yalileta matokeo ya kuifanya Scotland yote iokoke. Unaona? Na kwenye historia wanasema yuko mwanamke mmoja alikuwa malkia wa kile kisiwa ambaye alikuwa katili sana, alikuwa anaua watu wengi sana. Huyu mwanamke kwenye kikao chake kimoja akasema hivi, naogopa maombi ya John Knox kuliko silaha zote za kivita za Ulaya. Unaona? Kwa nini? Maombi ya John Knox yalikuwa yenye nguvu, yalikuwa mazito sana. Maombi haya yataleta matokeo. Sijui ndugu yangu, nataka nikwambie ukweli. Shida unayoipitia na matatizo unayopitia na taabu unazozipitia na mapungufu unayopitia na mambo ambayo yanakusonga ni kwa sababu tu umekuwa mvivu wa kuomba, hujajitoa kuomba, hujaamua kupambana katika maombi, unajihurumia katika kuomba na hauna matokeo mazuri. Na ndio maana Yakobo anasema ya kwamba mnapigana vita hamna kitu, mnatamani lakini hamuoni. Kwa nini? Kwa sababu hamuombi. Lazima uombe kwa bidii, masaa na masaa, umtafute Mungu katika maombi. Utamwona Mungu akitokea katika maisha yako. Omba kwa bidii, omba kwa nguvu zako zote, jitoe. Wakati mwingine unafunga na kuomba, unamtafuta Mungu. Wakati mwingine unatafuta hata maeneo ambayo ni mbali na watu, tafuta mahali unajificha, unakaa huko masaa mengi ukimtafuta Mungu. Wengi wanapanda milimani wanatafuta Mungu. Na kama kuna wakati ambao haja ya kuomba ni kubwa, ni kipindi tulicho nacho. Kipindi hiki watu wanatakiwa kutafuta kuomba. Hata nchi yetu inahitaji maombi yako. Hata rais wetu anahitaji maombi yako. Hata baraza la mawaziri linahitaji maombi yako. Hata serikali yetu ya Tanzania inahitaji maombi. Itasimama tu kwa maombi ya watu wa Mungu. Kama utamtafuta Mungu kwa bidii, utaponya taifa. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nakusihi kwamba weka bidii katika maombi. Lakini jambo lingine katika siku ya leo, omba katika roho. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8. Kwa nini ni muhimu kuomba katika roho? Warumi sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mwandishi anasema hapa tena, huyo anayezungumza ni Paulo, mtu wa Mungu ambaye alikuwa amejaa neema na Mungu alimtumia sana katika kipindi chake. Anasema sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua. Hakikisha unaomba katika Roho. Maombi yako mwachie Roho Mtakatifu kuomba. Uwe mtu uliyejazwa na nguvu za Mungu. Uwe Mungu uliyejazwa na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ukiingia katika maombi, utamshangaa Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba sana. Kwanza atakupa namna ya kuomba kwa muda mrefu, lakini pia atakupa uwezo wa kuomba yale ambayo hata wewe mwenyewe usingeweza kuyaomba, lakini Roho Mtakatifu atakupa kufundisha kuomba. Kwa hiyo omba kwa bidii, omba kwa kujitoa, na uwe tayari katika hilo, na utamwona Mungu akikutumia, na Mungu atakupa majibu ambayo hujawahi kuyaona katika maisha yako. Mimi ni shahidi. Nilikuwa nataka nikupe ushuhuda wangu, lakini naona muda umekwisha. Sasa zimebakia dakika 4 tu nimalize kipindi, lakini na ushuhuda mwingi sana wa namna ambavyo Mungu ameyafanya katika maisha yangu tangu nilipochukua hatua. Najua sijaomba kama walivyoomba wakina Musa, sijaomba kama alivyoomba Yesu kule mlimani, sijaomba kama walivyoomba watakatifu wengine, lakini najaribu kukaza mwendo kila siku kuomba, kumtafuta Mungu, kutafuta nifikie kwenye ule mwendo, maana nayaona matokeo katika maombi. Nimejifunza na ninaendelea kumuomba Mungu kila siku anisaidie, na kutia moyo ndugu yangu ya kwamba na wewe uchukue hatua ya kuanza kuomba. Utaanza kuona matokeo, utaishuhudia na utasema kweli ulisema, utayaona haya katika maisha yako. Mungu akubariki sana ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wa Sibuka TV. Na kutakia usiku mwema, na kutakia maamuzi yatakayokusaidia kuanzia leo kutoka hapo ulipo, kutoka katika vifungo ulivyo navyo, kutoka katika uhitaji ulio nao, na Mungu akutendee kitu. Na sasa nataka nikuombee ikiwa utakuwa tayari, ili Mungu akupe neema na maamuzi ya kuamua kutaka kuomba, ili Roho Mtakatifu akusaidie kuanza kuomba. Sasa naomba kama uko tayari, funika macho yako, tuombe pamoja na wewe. Useme maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia maneno yako ya uzima. Ninajijua mimi nimekuwa mdhaifu sana katika kuomba. Nimelemewa wakati mwingine. Nimekuwa na maombi machache, na wakati mwingine nimekosa maombi kabisa. Na ndio maana mambo mengi yamekuwa magumu kwangu. Lakini usiku wa leo naomba sana Bwana unisamehe. Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Naomba unitakase. Takasa moyo wangu, takasa kinywa changu, takasa mawazo yangu. Na Mungu, ninaomba unitie nguvu kuanzia leo, nichukue hatua ya kuomba na kuyaona matokeo. Mungu, nakushukuru kwa maneno haya uliyosema nami, na niko tayari sasa kuanza kufanya. Na Mungu uwe pamoja nami, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ukiwa umefunika macho yako na kuombea. E Mungu Mtakatifu, naomba sana umkumbuke ndugu huyu. Mbariki, msaidie, umuimarishe, umjenge na achukue hatua ili kwamba akayaone matokeo yale ambayo yamekuwa magumu kwake, aone Mungu kimtendea. Na muweka katika mikono yako salama, katika jina la Yesu. Amen. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, nakushukuru sana kunisikiliza na kuwa tayari kuchukua maamuzi, na kuomba Mungu akusaidie na kukutia nguvu ili uweze kuyatenda haya, uyaone matokeo wewe mwenyewe na familia yako na jamii yako iliyokuzunguka. Mungu anatafuta mtu mmoja. Ni nani atakayeomba? Ni nani atakayesimama mahali palipobomoka ili afanye mambo ya kushangaza katika dunia? Mungu akubariki na kuomba Mungu akutunze usiku wa leo, ulale salama. Ikiwa utakuwa na hitaji lolote lile au shauri, basi namba zinapita hapo chini ya runinga yako. Utaweza kutumia namba hizo kuzungumza nami, nami ni tayari kukupigia. Usibipu, lakini piga nizungumze na wewe, au tuma message. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Bye bye, usiku mwema.